Sababu ya muda sitaongea sana, nitaongea baada ya ibada mambo machache na tutaweza kubarikiwa. So leo nataka kufundisha, kuna mistari 20 ipo katika maandiko ambaye mara nyingi shetani hupenda sana tusije tukafahamu maneno, ili tusije tukaendelea wala tusije tukainuka. Na wakati ambapo tunanena maneno mengine tunakosheshwa amani na uyaziri, kwa sababu shetani anajua ya kwamba ukimiliki hiki utaenda mbali. Bwana apewe sifa. So leo nitarukaruka tu kwa kuguza mistari ambayo ni muhimu sana katika maandiko, ambaye shetani anapenda sana kuizuia tusije tukawa baraka au tusije tukapokea vitu vya dhamana katika maisha yetu. Na leo tunapojua shetani ni nani, tutajua kujikinga na uongo wa giza na kumkemea, kumuondoa mbele zetu na katika maisha yetu. Nataka kutumia dakika kidogo sana kuchia mistari michache, kisha tuombe na tuweze kumaliza ibada na tutabarikiwa. Msomaji, naomba unielekeze katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wake ni wa 7. Yakobo 4 mstari wake ni wa 7. Na nataka tuvitambue vitu vichache. Tutakapotambua haya mambo tutajua ukweli haya shetani hataki tuyafanye, hataki tufanikiwe kwa njia hii na ile ingine. So mistari michache, kuna mistari 20 katika maandiko ambaye ni ya dhamana sana katika maisha, kwa maisha ya Mkristo. Na ukijua hii ukiwa Mkristo, mpenda Mungu, mcha Mungu, hakika Bwana atasimama na wewe na atainua maisha yako na atakuwezesha, kwa sababu Mungu anaposimama nasi tunapata nafasi ya kumuita, nafasi ya kumwamini na nafasi ya kumwabudu. Yakobo iko katika kitabu cha Agano Jipya na iko chini hapo kiasi na utaipokea. Na mtazamaji unayetutazama katika mitandao, tunakualika kwa neno hili la siku ya leo, tufichue siri ambazo shetani anatufunga tusije tukawa na uelewa wa kupokea baraka zetu. So tutakapokuwa na uelewa huu, tutajua kumpinga shetani na tutajua kusimama na Mungu na mambo yote yatakuwa yako sawa. Sema amen.
Amen.
Yakobo 4 mstari wake wa 7, msomaji unaweza ukanielekeza pale.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 7.
Aha.
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mstari wa 8.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sauti ya kwanza inasema tumpinge shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inajulikana shetani anajua ukimpinga kuna baraka utapokea. Ukichukua nafasi ya kumpinga shetani na kumkemea, itachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo unapompinga atapata nafasi na atakuwa na kibali. Kwa hivyo unapochukua nafasi ya kupinga shetani, umechukua nafasi ya kutembea na Bwana, maana umemwalika Bwana katika maisha, umemwalika Bwana katika njia zako, umemwalika Bwana katika makao, umemwalika Bwana hata kwa kazi, maana umempinga shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, mpinge shetani.
Mpinge shetani.
Bwana apewe sifa. Hii ndio kitu ambacho shetani hapendi.
Amen.
Hapendi tuwe na nafasi ya kumpinga, hapendi uwe na nafasi ya kupingana na yeye na kupigana na yeye, hapendi hiyo kabisa. Lakini unaposimama kwa nafasi yako umpinge, utakuwa na nafasi nzuri ya kumuita Bwana na kutembea na Bwana. Sema amen.
Amen.
Hebu ndiyo mstari tena jamani.
Amen.
Kitu ambacho shetani hapendi.
Basi mtiini Mungu.
Basi mtiini Mungu. Kitu ya kwanza tunapaswa kumtii Mungu. Sema amen.
Amen.
Tumtii nani? Mungu. Kwa hivyo nafasi kubwa, unapomtii Mungu umeachilia nafasi ya Mungu kukaa na Mungu, umechukua nafasi ya kutembea na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapomtii Mungu, Mungu anajua ya kwamba, shetani anajua ya kwamba ukimtii Mungu na usimame naye hauta hata kuweza, lakini kwa sababu anataka
Amen.
Hii ni nafasi kubwa sana katika maisha ya kiroho. Ukiamini hii, Mungu atakupeleka mbali.
Amen.
Ukiamini kumtii Bwana, Bwana atakupeleka mbali.
Amen.
Utasimama na Bwana katika maisha yako.
Amen.
Biblia ikasema nini? Hebu na tuendelee.
Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mpingeni shetani. Sikiza vizuri, mpinge shetani naye atakukimbia. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha ya ungu wa kiroho, shetani hapendi tumpinge, lakini leo jua kuna nafasi kubwa katika maisha yako ya kumpinga shetani.
Amen.
Pinga shetani. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, mpinge shetani.
Pinge shetani.
Unataka njia zako zipanuke, pinga shetani. Unataka kuchukua hatua ingine, mpinge nani? Shetani. Hii ndio shida kubwa tuko nayo kama Wakristo. Tumebebwa na ulimwengu wa giza. Kwa hivyo giza haitaki tuiondokee. Unapoona baraka zako zimekawia, kuna njia ambaye haijakamilika kwako. Ukiona kuna mambo unaona ya kwamba kuna jambo halikusimamishi, kuna jambo fulani halijasimama katika maisha yako. Hebu tujue ya kwamba tunapopinga shetani, shetani atatutoroka. Tunapomkubali Mungu, Mungu atasimama pamoja nasi. Ukikubali kukaa na Mungu, shetani hana nafasi. Haleluya.
Amen.
Ukikubali kutembea na Mungu, shetani hawezi akapata nafasi. Ukikubali kuwa mwabudu Mungu kila wakati, shetani atapata mwanya ndani yako, lakini ukisubaa atapata mwanya. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu na tukimbie kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Warumi 8 mstari wa 37. Nataka kufundisha mambo kadhaa kidogo, mistari 20 na haitaisha kwa sababu ninajua hatuna muda. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Warumi 8 mstari wa 37.
Amen. Lakini katika mambo hayo yote
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Sema amen.
Amen.
Kwa yeye aliyetupenda.
Tupenda.
Kwa hivyo shetani anajua hii, tukipendwa na Mungu atapata mwanya katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukipenda Mungu, shetani akose nafasi, atapata mwanya. Kwa hivyo kuna yeye tunayempenda ambaye ni Mungu Baba, na kwa hivyo tukimpenda Mungu Baba, shetani ana nafasi katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Nafasi yako kubwa mpatie Bwana. Nafasi yako kubwa penda Mungu. Kwa hivyo unapompenda Mungu, shetani amekosa mwanya. Usipompenda Mungu, shetani amepata nafasi. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona unampenda Mungu, shetani hapati nafasi kwa maisha yako, hapati nafasi kwako. Lakini ukimwondokea Mungu, umempatia shetani nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimekuja kukaa wiki hii nikatafakari sana mambo ya kumpenda Mungu, mambo ya kutembea na Mungu. Mtu ambaye anayekaa na Mungu yale anayoyapitia, mtu ambaye amekubali Bwana yale anayoyapitia. Sikiza nikwambie siku ya leo, kukaa na Mungu ni gharama.
Amen.
Ni gharama.
Amen.
Kutembea na Mungu ni gharama.
Amen.
Kuishi na Mungu ni gharama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza ona ya kwamba uko jinsi ulivyo, unaabudu, unafanya yote, Mungu anashuka, lakini unaweza kuwa kuna nafasi umeachilia kwako, na hiyo nafasi ndio shetani ana time aingie na akae. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo takuwa kukaa na Mungu. Hebu rudia hiyo mstari tena.
Amen. Lakini katika mambo hayo yote
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye
tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tupenda.
anayetupenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeye anayetupenda ametupatia ushindi. Haleluya.
Amen.
Na shetani hataki upate nini? Ushindi. Hataki uwe mshindi. Kwa hivyo katika nafasi maisha ya kiroho, shetani hapendi kila mmoja akuwe na ushindi. Kwa hivyo kwa sababu hiyo anataka kukukalia, akubebe ukose ushindi mbele za Bwana. Kwa hivyo unapomkubali Mungu, haujamkubali shetani, bali umempinga nani?
Shetani anatumia sana kwa watu ambao wako katika ulimwengu wa roho, anavikalia, anabeba sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapompenda Mungu, shetani amekosa nafasi. Akikosa nafasi kwangu mimi, Bwana apewe sifa. Akikosa nafasi kwangu mimi, anatafuta mwingine, anaingia. Akikosa nafasi kwa yule mwingine, anaenda anatafuta mwingine, bado anamkalia, anaingia. Ndio maana maandiko anasema kila mtu ataitwa na jina lake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie, mambo haya ni kweli na ni kweli mtupu. Kila yake na atasimama kivyake. Mbinguni sitasimama mimi na mke wangu, mbinguni nitasimama mimi mwenyewe na kazi zangu ninazofanya nijitetee mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Usijidanganye maana uko na familia unaenda nayo mbinguni. Hapana, kuna wengi wetu hatutaingia na familia zetu mbinguni. Utaingia jinsi ulivyo, jinsi ambavyo umejisimamisha. Njia ni pana na nyingine ni nyembamba, na wanaokubali nyembamba watafinywa, watafinyilika na wataingia mbinguni kwa kufinywa. Hakuna starehe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana katika vipengele hivi ninavyofundisha, shetani hataki, apendi, lazima akufinyilie, lazima akubebe, na apendi ukae maisha ambayo unayohitaji kukaa. Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa 38.
Aha.
Kwa maana nimekwisha kujua
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, sikiza, wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakaye kuwapo wala wenye uwezo.
hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. Mstari wa 39.
Tuendelee. Ehe.
Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote
Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote. Tuendelee.
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu
Hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana wetu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo hatutakubali yatutenge na upendo wa Mungu. Kwa hivyo, na si wote, hapana. Kuna wengine hapa wameachilia maisha yao. Ibada tu ni ibada kawaida, lakini bado maisha yao hayana Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maisha yao hayampendezi, maisha yao hawamfuatilii Bwana, lakini ibada ni ibada kawaida, maana siku ni Jumapili ya kuja kanisani. Tuje hapa tumwabudu, tuje hapa tumwimbie, turukaruke, lakini njia ya kwenda mbinguni ni mbali na yule mtu ambaye unayemtazama. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Na ningependa ujue ya kwamba kwa sababu hatutaki chochote kitutenge na upendo wa Bwana, tunafundisha naye shetani anataka kutafuta mbinu za kujitenga na upendo wa Mungu. Na ndio maana utaishi katika ulimwengu wa rohoni, kila kitu ni kikavu kwako unapotafuta njia. Hebu na tuendelee.
Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza.
Wacha turuke. Twende kitabu kingine kwa haraka haraka, na hiyo ndio nitamaliza nayo. Ingia katika kitabu za Zaburi. Zaburi 91 mstari wake wa 11. Usikie Daudi akasema nini?
Zaburi sura ya 91
Zaburi 91 verse 11.
mstari wake wa 11. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Sikia, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde
Katika njia zako zote.
katika njia zako zote.
Mstari wa 12.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Shetani apendi uagiziwe nani?
Malaika.
Malaika. Apendi. Haleluya.
Amen.
Kama kuna kitu shetani anapingana nacho katika maisha yako ni kuagiziwa nani?
Unatembea na malaika, ujivunie malaika kwa maisha yako, ujivunie malaika kwa kazi yako.
Yes.
Ikifika hapo apendi. Haleluya, apendi.
Amen.
Hiyo ni chukizo mbele ya shetani. Ukinena kuna malaika anakulinda, shetani anajaribu kukuondolea. Ukinena kuna baraka, malaika anaachilia, shetani anajaribu kuteka akiziondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hapendi. Kama kuna vitu shetani hapendi ni hizi. Mungu akuagizia malaika wa ulinzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anaomba Mungu akuagizie malaika akae na wewe.
Amen.
Shetani anapokuja akute malaika.
Amen.
Shetani anapokuja akute malaika.
Yes.
Hiyo ndio shetani hapendi malaika.
A. A.
Hapendi utembee na malaika.
A.
Anapenda uishi jinsi ulivyo ili ajue kukuteka na kukaa na wewe, kukufinyilia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini leo naomba Mungu atuagizie malaika.
Amen.
Naomba Mungu akuagizie malaika akae na wewe.
Amen.
Naomba malaika wa Bwana akae juu yako.
Amen.
Malaika wa Bwana asimame na wewe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 12.
Eh.
Mikononi mwao watakuchukua,
Mikononi mwao, sikiza, mikononi mwao watakuchukua,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sema amen.
Amen.
Nani hao? Malaika. Na shetani hapendi nani?
Malaika.
Haleluya.
Amen.
Shida ya shetani, shetani hapendi nani?
Malaika.
Hapendi nani?
Malaika.
Shetani hapendi malaika. Iroro ya kwina we ngoma atendete muraika.
Komatendete muraika.
Mukethie ni mwire jirani nawe.
Jirani nawe.
Ai, koma atendete muraika.
Komatendete muraika.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Koma atendete bi.
Muraika.
Haleluya.
Amen.
Shetani hapendi malaika. Mungu anaposema nitakuagizia malaika wakulinde, shetani naye anajaribu kuondoa yule nani?
Malaika.
Anajaribu kuondoa yule malaika. Haleluya.
Amen.
Na leo Mungu achilie malaika wa ulinzi kwenu.
Amen.
Nawaombea malaika wa ulinzi kwenu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuromba muraika wokaria kibabwi.
Amen.
Malaika wokaria kiri baubwi.
Amen.
Malaika wetania na baubwi.
Amen.
Malaika wokeria nkoro chienu.
Amen.
Malaika wokeria maisha yenu.
Amen.
Malaika ukuleta kirote na kio. Na kuagizia malaika akae juu yako.
Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na muraika uneye na tongerie kimantu yontherie twanera Yesu.
Amen.
Haja akuongoze kwa kila sehemu.
Amen.
Haya atembee na wewe kila sehemu.
Amen.
Hii ndio shida ambaye tuko nayo. Wengi wetu hatujakubali kuagiziwa malaika wa ulinzi, hatujakubali kutembea na malaika. Ndio maana shida ipo katika maisha. Haleluya, sema amen.
Amen. Amen.
Hebu na tuendelee. Aha,
Amen. Mstari wa 13.
Ndiyo.
Utawakanyanga simba na nyoka,
Sikiza, utawakanyaga simba na nyoka.
mwana simba na joka utawaseta kwa miguu,
Mwana simba na nyoka utawazeta kwa mguu, kwa miguu yako.
kwa miguu, miguu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwakinyanga kinya simba na mbi na njoka.
Joka.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simba inyumote watao kinya, lakini mwathani akurekeria mureka umikinya. Haleluya.
Amen.
Njoka igintu utiumithia kinya ukinya, lakini mwathani akurekeria muraika umikinya. Na maandiko yariuga ukabaceta bonthe makinyene ya maguru yao na mwathani arogita ukumo.
Jaku.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iroro riaku nao wakira simba.
Wakira simba.
Mwire wakira simba.
Usiogope simba.
Mwambie usiogope nyoka.
Usiogope nyoka.
Haleluya.
Amen.
Mwathani ariuga kabaceta bonthe maguru-inĩ jaku na wabakinyanga. Haleluya.
Amen.
Endi ukua ibwabi. Ukua ibwabu. Iroro riaku nawe tira ukua.
Tirokuwa.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Kama kuna kitu kinatuhangaisha, kinatuumiza, na hiyo shetani anajua amekiweka ndani yetu ni uoga. Uoga, uoga. Hata kanyoka kamekaa kidole hiki, kidole tu, ukikaona utapiga nduru ukitoroka. Kamekaa kanyazi, kanyoka, kanyazi.
Kanyoka kakaiuka uka karunyangi, lakini wakona imbu umatoki. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ibagana betaira beno jasiri bwa kura njoka. Kama unauanga njoka, nyoka, inua mkono. Hata kama ukiona utaua, inua mkono. Haleluya. Haleluya. Umeona shetani amebeba wengi akili. Amewatia wengi uoga. So, ukeakona njoka ikabu ntethia gachwe muturia yagite atia? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mwathani ariuga atia? Njoka na simba nkabiceta magurune jao.
Jaku.
Nu wikirite ukua? Nu wikira ukua buu? Nu wikira ukua buu?
Koma.
Kiu kio koma ena witho nakio. Ako na hiyo siri, akupatie uoga, ukiona kitu unatoroka. Badala ukuwe mjasiri ung'ang'ane, ukiona kitu, ikikuja hii, ukiona hiyo, shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hii ndio siri ambaye nimekuja kuiona. Nimekaa hapa nikatafakari, nikajua mambo mengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nashukuru Mungu, wiki hii niko na ushuhuda wa uponyaji kwa mama mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mama alikuwa na shida. Eh? Erwa ugwe mantu na wonkia na nyonto iu ringi utiyo. So nyonto ii yarirwa kugitwa na keretite kugitwa. Lakini irua ri tukwaria, Mwathani nacokerie nyonto mikiga.
Amen.
Tarike yeta bwega na nagitire kwora.
Glory to Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru hiyo, hata hiyo tu imefanya nimpende Mungu zaidi.
Amen.
Inafanya nimpende Mungu zaidi.
Yes.
Kumbe hii madhabahu ilitetea mama ambaye ametabiriwa kukatwa matiti. Na leo ako nayo, na haitakatwa.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haitakatwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ninashukuru Mungu. Wacha nikwambie, huyu mama aliniambia, "Pastor, nataka kutoa dhabihu na dhabihu yangu nataka kukuwekea hii gari mafuta utembatembee naye, kwa sababu mimi ninajua kupitia hii mafuta Mungu atanitetea."
Amen.
Nikamwambia, "Njoo nikuombee kwa madhabahu, tuende kwa mafuta."
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nakumbuka hiyo wiki akiniwekea mafuta ya 5,000 kwa gari. 5,000.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nikarudi kwa magoti nikaambia Mungu, huyu mama amefanya kitendo hakijafanywa na mwingine. Shughulikia huyu mama.
Amen.
Shughulikia huyu mama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo tunaongea. Jana ameniambia ameenda mpaka kupigwa picha. Akaambiwa ako sawa.
Yes, thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ako sawa, amepona. Sasa uniambie, shetani amejificha hapo, amwambie hautapona. Nilimwambia mama, madhabahu yamesema umepona.
Amen.
Nasikia leo umepona.
Amen.
Na kutoka hapo shetani akajifichua.
Yes.
Akaondoka.
Yes.
Shida kubwa, tumekubali kukaa na shetani. Ndio maana tunauoga. Ukiona huyu shetani, Biblia inasema ataachilia simba na nyoka, atawaseta chini ya miguu yako. Hata maadui atawaseta chini ya miguu yetu.
Amen.
Kwa jina la Yesu, wote maadui chini.
Yes.
Wote chini ya miguu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wote chini ya miguu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wote chini ya miguu.
Yes.
Wanaoinuka kinyume na wewe chini ya miguu.
Yes.
Bwana atawaseta.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na haitakuwa aibu Mungu kuwaseta chini ya miguu yako.
Amen.
Haitakuwa aibu.
Amen.
Hata iwe ni nani, Mungu atamseta.
Amen.
Chini ya miguu yako.
Yes.
Amekupatia uwezo wa kukamata simba.
Yes.
Simba ni mnyama hawezi akaguzwa.
Yes.
Simba ni mnyama aliye na meno makali. Kinywa kikubwa. Anaweza akakumeza.
Dakika moja anaweza kukula na kumalize, lakini Bwana anasema huyu simba atamseta chini ya miguu.
E. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kama ni mtu simba kwako na Mungu atamzeta.
Amen.
Hata kama ni jirani simba kwako, Bwana atamzeta chini ya miguu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hata kama ni kwa kazi yako, Bwana atamzeta chini ya miguu.
Yes. Amen.
In Jesus name. Haleluya.
Amen.
Yeah, tumelia kwa muda, tumehangaika kwa muda, kenye Mungu anaona afanye na afanye kwa jina la Yesu, na ifanyike kwa neema.
Amen. Amen.
Bwana akasema nini? Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini? Maandiko akasema nini?
Mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda,
Sikia, kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuokoa
nitamwokoa na kumweka palipo juu,
na kumweka palipo juu,
kwa kuwa amelijua jina langu.
kwa kuwa amelijua jina langu. Jina lako lijulikane.
Amen.
Ambia aliye karibu na majina yako yajulikane.
Majina yako yajulikane.
Simwambie tena majina yajulikane.
Majina yako yajulikane.
Haleluya.
Amen.
Majina yako shetani hapendi yajulikane.
E.
Ngoma akienda omenyekana na marietwa yaku atiendete. Haleluya.
Amen.
Shetani huwa hapendi ujulikane na majina yako, na anajua ukijulikana na majina yako ni shida kwake. Kwa hivyo anataka majina yako yakae kando, usijulikane. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna siri ambayo nimekuja kujua, shetani apendi tujulikane na majina yetu. Apendi, anapenda kutujua yeye peke yake, lakini Mungu asifanye nini? Asitujue. Shetani apendi Mungu akufahamu. Anapenda yeye mwenyewe akujue peke yake, ndiye ajue kukuangamiza. Akikwambia tupitie hapa unapita, tuingie hapa unaingia, tukalia hapa unakalia, tucheze hii ngoma unacheza. Hey, haleluya. Sikia, apendi ujulikane na Mungu na majina yako, anapenda yeye mwenyewe peke yake akufahamu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ambapo sikuwa najulikana na Mungu, nilikuwa napenda sana nyimbo za marege. Nikiingia kwa klabu yenye nilikuwa natumia, nilikuwa najulikana mimi ni mwanarege. Sasa hapo inawekwa kuwekwa hapo, na mimi sasa hapo naburudika na mchupa hapo, najienjoy, maana sikuwa najulikana.
Ah, ah, ah.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, julikana na majina yako.
Julikana na majina yako.
Julikana na majina yako.
Julikana na majina yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wacha nikwambie, kuna mambo yanakujanga yanakuvuta nyuma, unarudi yale yale maisha ya nyuma. Kuna mengine yanakujanga yanakuvuta kuinuka kuliko kurudi nyuma. Na ninaomba Bwana awavute kwenda juu kuliko kurudi nyuma.
Amen.
Usirudi nyuma kwa jina la Yesu.
What? Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata yakikubeba mambo ya aina gani, chukua hatua ya kuendelea, usirudi